Hapa ni katika uwanja wa 30 June, uwanja ambao utafanyika mchezo kati ya Taifa Stars dhidi ya Senegal ambao unatarajiwa kuanza majira ya saa 11 kwa masaa ya huko, lakini kwa Tanzania ni majira kama saa 2. So tayari kama unavyoona Watanzania wengi washafika hapa, mashabiki wa Senegal, walinzi, polisi na watu wengi sana ambao wamefika kwa ajili ya kuhakikisha usalama unakuwepo katika mtanange ambao unatarajiwa kuanza kwa kukata na shoka kati ya Taifa Stars dhidi ya Senegal.
Algeria, 1, 2, 3, viva l'Algérie! On est là pour Coupe d'Afrique.
Okay. Yes. Algeria. Okay, sawa. Hao ni baadhi ya mashabiki ambao wamefika kwa ajili ya kuwa na mhemuko na kupata shamra shamra za hapa na pale. Asante, endelea kufuatia Bongo5 kwa ajili ya kupata update mbalimbali kuhusiana na michezo yote ambayo inafanyika hapa Misri. Ni nje kidogo ya jiji la Cairo, kama kilomita 30. Huu ndio muonekano wa uwanja wa 30 June Stadium, uwanja ambao umepigiwa mtanange wa Taifa Stars dhidi ya Senegali, na dakika chache zijazo unatarajiwa kupigwa mtanange kati ya Kenya dhidi ya Algeria. Na Tanzania tumeona tumepoteza mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Senegal kwa kufungwa goli 2-0. Tutarajie mchezo ujao kati ya Algeria, tujue itakuwaje. Tunaweza tukapata matokeo na tukawa na matumaini ya kuendelea mbele. Bana, ndio uwanja ambao uko katika maeneo ya New Cairo. Ni mji ambao uko pembeni kidogo ya jiji la Cairo, kilomita kama 30 20 hivi. Ni mji ambao wanautengeneza mpya kwa ajili ya muonekano mpya, kwa sababu jiji la Cairo linaonekana kama ni jiji la lilojengwa zamani sana. So wameamua kujenga sehemu pembeni kidogo ambayo inajulikana kama New Cairo, na huu uwanja wa 30 June Stadium ndo huko katika eneo la New Cairo. Bana, bonge la uwanja, uwanja ni mzuri sana na ndio ambao umepigwa mtanange wa Taifa Stars, na ndio mechi zote za kundi C zitakuwa zinafanyika hapa. Bana, jina langu nite RJ Pablito Escobar Malizana Elmando. Tuko hapa kwa ajili ya kupa update zote zinazohusiana na michuano ya AFCON pamoja hasa hasa kuhusiana na timu yetu ya Taifa Stars. Endelea kutega sikio kwa ajili ya kupata update zote. Angalia uwanja ulivyorembwa vizuri. Uone uwanja umeweka bendera kila nchi ambayo sio kila nchi katika bara letu la Afrika. Imewekwa bendera nyingi za CAF, imewekwa bendera za mataifa yote ambazo zinapatikana. Kama unavyoona, hilo ni basi la timu ya taifa ya Kenya ndo ambalo limefidi ya Senegal kwa kufungwa goli 2-0. Tutarajie mchezo ujao kati ya Algeria, tujue itakuwaje. Tunaweza tukapata matokeo na tukawa na matumaini ya kuendelea mbele. Bana, ndo uwanja ambao uko katika maeneo ya New Cairo. Ni mji ambao uko pembeni kidogo ya jiji la Cairo, kilomita kama 30 20 hivi. Ni mji ambao wanautengeneza mpya kwa ajili ya muonekano mpya, kwa sababu jiji la Cairo linaonekana kama ni jiji la lilojengwa zamani sana. So wameamua kujenga sehemu pembeni kidogo ambayo inajulikana kama New Cairo, na huu uwanja wa 30 June Stadium ndo huko katika eneo la New Cairo. Bana, bonge la uwanja, uwanja ni mzuri sana na ndio ambao umepigwa mtanange wa Taifa Stars, na ndio mechi zote za kundi C zitakuwa zinafanyika hapa. Bana, jina langu nite RJ Pablito Escobar Malizana Elmando. Tuko hapa kwa ajili ya kupa update zote zinazohusiana na michuano ya AFCON pamoja hasa hasa kuhusiana na timu yetu ya Taifa Stars. Endelea kutega sikio kwa ajili ya kupata update zote. Angalia uwanja ulivyorembwa vizuri. Uone uwanja umeweka bendera kila nchi ambayo sio kila nchi katika bara letu la Afrika. Imewekwa bendera nyingi za CAF, imewekwa bendera za mataifa yote ambazo zinapatikana. Kama unavyoona, hilo ni basi la timu ya taifa ya Kenya ndo ambalo limefika kwa ajili ya mtanange wao dhidi ya Algeria. Algeria ambao gari lao basi lao lipo hapa. Hili ni basi la timu ya taifa ya Algeria kwa ajili ya kushuhudia mtanange huu wa kukata na shoka kati ya timu ya taifa ya Kenya dhidi ya timu ya taifa ya Algeria. Sumbuana nao wale.